Hali gani ndugu mfuatiliaji wa Bongo Matukio TV, ni wakati na wasaa mwingine tena tukusogezea update pamoja na habari zote za kimichezo. Kwa wewe ambaye bado hujajiunga nasi, tunakukumbusha tu usisahau kugusa maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe. Kufanya hivyo utakuwa mdau pamoja na shabiki wa kwanza kabisa kupata na kutopitwa na habari zote za kimichezo kutokea hapa ndani ya Bongo Matukio TV. Sasa kufuatiwa na mchezo wa dabi kati ya timu ya Young Africans pamoja na Simba Sports Club, wana Kariakoo hao ambao wanatarajia kucheza dabi yao ndani ya wiki hii, tukimaanisha kwamba tarehe 19 kama sijakosea ni tarehe ambayo uwanja wa Mkapa patakuwa hapatoshi. Kila mmoja amekuwa akijivunia na kupambania kombe hili ama kupambania ukubwa wake kwa mfululizo. Ukiangalia kwa timu ya Simba Sports Club ndio kwanza muunganiko umeboreka zaidi, na tutarajie kwa Simba sasa hivi huenda ikafanya vizuri mno kulingana na vile ambavyo mwalimu Fadlu ameweza kukifuma vizuri na kikosi kimekuwa hatari zaidi, kama tulivyoona namna ambavyo michezo mbalimbali walioweza kukabiliana nayo, namna ambavyo Simba ilivyobadilika. Ni timu fulani ambayo imekuwa ya moto zaidi, tofauti na ile ya kipindi kile ambayo iliweza kukutana na timu ya Young Africans ambapo waliweza pia kupigwa kipigo kingine. Mbali na zile 5G ambazo Yanga wameweza kuipiga timu ya Simba, Simba imeonekana kwa safari hii kuwa na moto mkubwa na kuwa na kisasi kizito cha kuweza kulipiza yale yote ambayo waliweza kufanyiwa na timu ya Young Africans, na hii yote imeweza kufungukwa leo siku ya live kabisa na msemaji wa timu ya Simba Sports Club Ahmed Bin Ali ambaye tunamjua huaga kwenye masuala mazima ya hamasa na hataki mchezo mchezo. Ahmed Ally ameweza kufunguka mengi na kudai kwamba hii mechi inaenda kwa jina la Kisasi Day, yani siku ambayo Simba Sports Club wataenda kulipiza katika yale yote ambayo waliweza kufanyiwa ama kufungwa ama vipigo vyote ambavyo Yanga ameshawahi kuwafunga, basi siku hiyo itakuwa ni siku ambayo muhimu kwa upande wao kabisa, tofauti na vile ambavyo wengi wamekuwa wakidhania. Wengi walitarajia kwamba Simba itakaa kipole na itafyata mkia, lakini safari hii unaambiwa Ahmed Ally amesema atahakikisha kwamba anaenda kuwafunga midomo Young Africans na kuwafyata mikia yao yote ambao walijifanya siku zote wao ni wakali. Sasa hayo yote ni maneno, tusubiri siku ya mtanange ambayo utachezeka pale kwa Mkapa tuweze kushuhudia nani bingwa. Maneno ya yupi yalikuwa ni sahihi zaidi. Lakini kwa upande wa pili wa Young Africans tumeona wachezaji nao wamejipanga, kila mmoja amekuwa akimtambia mwenzake kwa kuweza kutaka kuonyesha ukubwa, lakini pia na namna ambavyo amejipanga vilivyo kukabiliana na mtanange huo. Kwa upande wa timu ya Simba Sports Club tunajua kuna wachezaji wapya ambao wao hawakuwepo katika game ya mara ya kwanza, lakini kwa sasa hivi tutarajie mtu kama vile Leonel Christian Ateba ambaye